Ni fumbo, hakuna aliyechungulia kesho yake. Nani aliyechungulia? Kwani wangapi ambao anapaki pikipiki hapo bodaboda, akiondoka tu hapo anamsikia tayari Mang'ombe ameshakufa? Wangapi? Alikuwa mzima, amepaki pikipiki, akanywa soda Coca-Cola ya baridi, halafu akaondoka hajalipa, kwa sababu mwenye duka anamwamini ni bodaboda wa hapo. Halafu anakamata bodaboda yake, anafika huko uso kwa uso chini. Wangapi? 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 Mbona watu wa ulimwengu mnampangia Mungu? Mmeachua maisha yenu, mmebakiza siku ngapi? Nilikuwa nahubiri mahala fulani, akapita mwanamke mmoja. Wakati nahubiri, nikasikia roho ya kumlilia, nikamwambia, dada unayepita hapa, tafadhali kabla hujafika kule unakoenda, sogea nikuombee. Nasikia kukuombea, sogea dada yangu. Akazingua, nakwambia akatembea ni kama vile dunia ni ya kwake, halafu watu wanamwangalia. Sikiliza, kesho yake na kwenda kupanda jukwani kuhubiri, naambiwa yule dada aliyepita pale ameamka, amekufa usiku, tena amefia gesti. Kumbe wakati anapita alikuwa na mpango na baba mmoja, amezidiwa mapigo ndani ya gesti, akafia humo, akaachwa. Hey! Hahubiri habari ya Yesu aliye hai. Hai, hii ni Injili. Kuimeza unahitaji chloroquine. Kuna watu wanazingua, wanalinga kisa na kakibanda ka 200,000, lakini anazingua. Na wakati ukiangalia kwenye siku zake amebakiza siku 5 afe. Biblia inasema maisha ya wenye dhambi yamepunguzwa miaka yake. Yaani kama wewe ni mwenye dhambi, miaka inapunguzwa kila siku. Huo ndio ukweli. Nyambogo, nimekuja kuambia ukweli. Bila Yesu wafa. Tunakuhubiri hapo, unalinga, unatembea, maneno mengi, lelelele, lelelele, kama mpiga kinanda, lelelele. Haujui kwamba tayari siku zako zinahesabika mikononi mwa Mungu, na ukimsumbua Mungu anafuta siku zako. Hey, tumeleta mkutano hapa, wanasema hata kama hey, nani wa kwendapo. Sikiliza, siku zako zimebaki wengine 10. Laiti ungefunuliwa siku zilizobaki juu ya maisha yako, usingezungumza haya maneno unayozungumza. Maana maisha ya mwanadamu yako chini ya mkono wa Bwana, na huyu ninayemhubiri ndiye anayeendesha maisha ya mwanadamu. Akisema leo iwe hivi, inakuwa. Nilimhubiri mtu mmoja, nikamwambia, baba, saa yako ya kuokoka imefika, okoka. Baba, saa ya kuokoka imefika. Nakwambia, akaniambiaje? Mtoto wangu, mjukuu wangu, mimi hapo unaponiona hivi, hakuna mahali ambapo sijafika kwenye dunia hii. Kila nchi nzuri nimekanyaga, nimeingia na wamenipa sadaka za hiyo nchi. Kila nchi nzuri mimi nimeingia. Sasa wewe unayenihubiri kwamba niokoke, hata Dar es Salaam hujafika. Na ni kweli siku hizo zilikuwa sijafika hata Dar es Salaam. Sijui. Yeye anaishi Dar es Salaam, tumekutana Mwanza. Akaniambia hata Dar hujafika, hujui. Sasa unanihubiri nini? Nikamwambia babu, sawa, lakini kuna siku inakuja utaongozwa sala ya toba na kijana mdogo kama mimi. Pumbavu, ondoka, shenzi mkubwa wewe. Akanitukana maneno mengi, nikamshukuru Mungu, nikasema asante Yesu, nimefikisha ujumbe. Kumbe yule babu alikuwa na kisukari. Aliporudi nyumbani kwake Dar es Salaam, Mungu akasema sasa ulitukana mjumbe wangu, ngoja nikuminye siku zako. Akasigina kisukari zikamponda.
Akakongoloka kisukari, yani akawa kama mtu alikuwa mwenye kilo 70 akarudi kwenye kilo 30. Alienda ukatafuta kainjilisti kamoja kadogo kama mimi, kakamhubiri na kumuongoza sala ya toba na kumwombea akapona. Na leo ni mlokole wa hatari, hawezi kuchelewa hata ibadani. Nikasema babu, heri yako wewe. Alinitumia furushi la manguo. Anasema babu, hata kama ningekufa hizi nguo na vitu nilivyo navyo havina thamani. Nikamwambia ehe, umeona eh? Safi. Watu wa Mungu, sikilizeni watu wa Mungu. Sio kila mhubiri anayekuja mbele yenu ni kanjanja. Hapana. Wengine tumetumiwa na mbingu kuambia watu habari ya makosa yao, na nyumba ya Yakobo waiache dhambi yao. Haleluya. Hapa sijaja kuhubiri habari ya majumba na magari. Hapa nimekuja kutafuta roho ya mtu iokoke, imuone Bwana. Nataka niwaambie ambao mjaokoka mna hatari kubwa kuliko dunia nzima. Yaani wala ambao hamjaokoka, hammjui Yesu, mna hatari isiyo ya kawaida. Kwanza maisha menyewe mnalinga ni mafupi, halafu maisha menyewe yamejaa tabu, halafu maisha menyewe kwanza hamna amani kwenye mioyo yenu, hakuna amani. Sasa unalinga nini? Mimi mwenzako hapa nina amani kama yote. Nina amani kama yote. Wewe mwenyewe hujaokoka, yani uko kama kuku aliyefugwa kwenye familia. Saa yoyote akija mgeni, bosi wa nyumba anasema kamata hii. Hata shetani hujaokoka, hata shetani unasema huyu hajanitumikia leo, kamata. Unashangaa wanakuja walokole wanasimama kwenye futi 6, wanasema parapanda alitalia parapanda kweli watalila watakuja. Hata waliokuwa marafiki zako wanasogea mbali. Watarudi watakuwa wamekwisha. Ogopa futi 6, mwambie jirani yako ogopa futi 6. Ni bora kuiendea futi 6 ukiwa mkamilifu una Yesu, sio kuingia futi 6 una Mungu. Hatari. Yaani siku ya msiba wa hata jeneza tu lenyewe, aliyekuwa nakwambia baby nakupenda, honey nakupenda, sweetheart nakupenda, siku ya jeneza tu kulisogelea hivi, anapita kama hapo na kwenye speaker. Pole, hataki hata kukuaga. Wakati sasa hivi umehudhuria kwenye mkutano namna hii, jioni anakupigia simu, ulikuwa wapi? Bwana, nimekutafuta sana kwenye simu haupatikani. Nilikuwa kwenye mkutano. Unafanya kwa nini? Siku umedanja. Hey, mwambie baby. Sasa sikiliza, kamtege mchumba wako hivi. Sema ehe. Kamtege mchumba wako hivi, umuulize hivi. Hivi baby, siku nimekufa tutakufa pamoja? Hiyo ni ngumu kuimeza, atafunga macho kukujibu. Na ndipo uone kwamba wewe ni baby wa mchongo. Hey! Hallelujah! Hallelujah!